Kisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bana, mimi ni Isaa Dede, Umoja Mataifa, chumvi ya mawe, kutokea hapa Unguja visiwani Zanzibar, sehemu ambayo inafanyika mchezo wa fainali wa FA, kombe la FA kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars katika mchezo wa CRDB Federation Cup katika uwanja wa New Amani majira ya saa 2 na robo za usiku. Ili upate muda wa kufly bwana, ucheke huku nasimulia, tafadhali naomba utembelee Bongo Bongo. Kama unavyoona hapo nimeshika t-shirt, na hii t-shirt bwana nitamgaia mshindi. Bongo Bongo wanakwambia www.bongobongo.co.tz, ambapo mshindi nikimuuliza swali langu bwana akijibu naweza kumpatia, na wewe unaweza kutembelea pale kwenye mchezo wa leo ukabashiri ili uweze kupata kitita. Mshindi ataondoka bwana na zawadi ya bwana t-shirt hapa nimemwandalia hapa. Njoo bwana, mashabiki wa Young Africans hawa hapa. Mambo vipi mtaalamu? Pemba.
Kama kawaida niambie.
Mpemba vipi?
Ishu vipi mwanangu?
Fresh. Mambo anasemaje?
Kama kawaida. Chumvi ya mawe.
Kitambo sana umekuwa adimu sana.
Hatupo harakati tu mwanangu. Tuko niambie.
Harakati au sio? Mambo yanaendaje?
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, mimi nataka uniambie. Mimi nataka nikuulize bwana, nina swali hapa na nitakupa t-shirt hapo kama unavyoona ya Bongo Bongo.
Ndio.
Kampuni bora kabisa kwa ajili ya kubashiri. Kama hapo wewe ni mpenzi wa kubeti unaweza kutembelea na kuweka mkeka wako kwenye mechi ya baadaye kati ya Young Africans. Unaiamini chama lako? Unatembelea bwana hiyo tovuti yetu www.bongobongo.co.tz.
Sawa sawa.
Ukipatia nakupa t-shirt.
Hamna noma mwanangu.
Bwana niambie, Young Africans amecheza fainali 6.
Ndio.
Katika fainali 6 amecheza fainali mfululizo, fainali ngapi?
Katika fainali sita amecheza fainali mfululizo fainali tano. Amecheza Azam Federation ambayo tunaita CRDB Federation zikiwa tatu kwa na mbili za ngao ya hisani.
Basi bwana, hii umekosa kwa sababu hapo umesema ngao za hisani ni mechi ya ufunguzi wa ligi.
Ngao ya hisani.
Au nitakuwa nakosea mwandamizi, uje unisaidie. Ngao ya hisani ni mechi ya ufunguzi wa ligi au nakosea?
Isaya Dede, chumvi ya mawe.
Bwana, mimi namuuliza mwandamizi bwana Frank, vipi?
Shari, vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Eh bwana, Mungu ni mwema sana.
Bwana, kama unaweka mzigo hapa, timu gani unaiwekea leo?
Kwa mechi ya leo ya fainali kati ya Yanga Africans pamoja na Singida, sio mimi tu, hata bubu, hata kiziwi ambaye haoni kabisa, hold ambazo anaweza kuziweka anaweza kwa Yanga, kwa sababu Yanga kwa ukanda huu mimi niseme tu kwamba hakuna timu ya kuifunga Yanga Africans, japo mpira unadunda, lakini sio kwenye maji.
Ya finali.
Na mimi niwaambie tu kwamba kwa leo kama mtu unabashiri vizuri, mpe Yanga Africans, tena mpe zaidi ya goli 3, kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo.
Do. Basi bwana, mimi nakupa hii t-shirt. Nataka nikuulize challenge ambayo ameishindwa mwenzako. Young Africans amecheza finali 6. Sawa bwana, za kombe la FA.
Naam.
Na katika finali hizo amecheza finali ngapi mfululizo?
Yeah, of course Yanga amecheza fainali 4 mfululizo akikosa 2 kama sikosei.
Maana kwenye finali 6 amekosa.
Katika fainali 6 amekosa 2 kama sikosei.
Bwana
Na uhakika nimepatia kwa sababu mimi ni mwandamizi wa klabu ya Yanga Africans.
ndio.
Nimepatia.
Bwana, umepatia.
Nimepatia sijapatia?
Ndugu yako alisema 5 bwana.
Wewe.
Mzigo unaondoka nao, hebu onyeshe bwana.
Bwana.
Bongo Bongo bwana.
Bwana.
Bwana, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kubeti. Kama leo mechi ya leo, watu wale ambao kama wewe unaamini Young Africans anashinda mabao 3 kwenda mbele, anatembelea hiyo bwana www.bongobongo.co.tz.
Bwana. Usiache kubeti, uwe mpe Yanga kuanzia goli 3 na kwenda.
Sawa sawa.
Na mimi nikuhakikishie Singida anaweza asipate goli. Kwa hiyo kama una nyumba, weka nyumba upate nyumba 2.
Bwana Singida hapati goli.
Singida apate goli. Mimi nakwambia ni kweli.
Do.
Akitaka kupata goli labda amuulize kwanza Simba ilikuwaje, hata shot on target hawana ndio anaweza kupata goli. Akimuuliza lakini shot on target hana, alafu ndio Singida anaweza kupata goli. Aidha tuamue sisi Singida apate au tuamue kufunga magoli yetu, mambo mengine.
Lakini wao pia wana safu bora ya ushambuliaji. Kuna Jonathan Sowah, lakini wana viungo wazuri wakina Jonas, wakina Asa Bada ambao mnahusishwa wanaweza
Isaya chumvi ya mawe. Kinachokwenda kuamua mechi ya leo hapa Zanzibar sio ubora wa Yanga Africans, sio ubora wa Singida. Ni umri kati ya Yanga Africans dhidi ya Singida, ni mbingu na ardhi.
umri.
Umri tu, kitendo cha umri tu. Huyo Jonathan Sowah akiambiwa tu bwana, kati ya Yanga Africans na Singida umri, Lazima akae chini kwanza ajue ubora wake. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga ambao wanaweza kubashiri vizuri, bashiri vizuri kuanzia goli 3 na kuendelea.
Leo itakuwa ni mechi labda ya Pacome Peodoh Zouzoua kuthibitisha ubora wake.
Jana
Nimeona umechora 26 kipaji
ya huku 26 kipaji, 24 pia kipaji.
huku 24.
Maana hawa watu hizi nilizichora mechi ya Simba na Yanga.
Hizi ni goli mbili zile.
Watu wakasema mbona umechora? Nikamwambia hii kwa Kirumi cha kwetu ni namba 50. 26 na 24 ni namba 50. Ukitaka kujua namba 50 tendeni uwanjani. Hata leo kama wataangalia vizuri 24 na 26 watagundua vitu vingi sana, kwa sababu hizi namba ambazo zinahesabika. Na waambie ukweli, leo anaweza kujitokeza ambaye ametokea uwanja wa Taifa pale, na inawezekana.
Hamna wasiwasi.
Pacome uwanja wao anaujua, Anzize uwanja wao anaujua. Kwa hiyo of course hata mashabiki ambao wanaifuatilia Young Africans sasa hivi tunakwenda kuwasha moto mkubwa. Moto huu utakwenda kumwaibisha Simba. Kwa nini alifungwa mara 5 mfululizo? Na kwa nini refa katoka Misri kaja kuchezesha dabi? Na watu watuambia, na nawaambia mashabiki wa Makolo, kuna neno moja, mtu mmoja anaitwa nani yule mzee, nani yule nani mchungaji nani yule, kuna jina.
Niva.
Sio mchungaji, anaitwa nani huyu bwana?
Huyu na Beni na sijui nani.
Huyu ana kanisa hapa Ubungo hapa, nani huyu?
Gwajima.
Gwajima, kuna jina watu wa Kinondoni tu gani? Nani?
Bonjolo.
Nyinyi Maponjolo. Maponjolo.
Bonjolo ndo akina nani?
Maponjolo Makolo bwana, kwa sababu elimu hata hakuna, elimu ya ushabiki hawana, elimu ya timu hawana.
Wanakusikiliza pale.
Narudia Maponjolo FC, elimu ya au Makolo AK Simba ya Maponjolo FC, elimu ya ushabiki hakuna, elimu ya kuendesha timu hakuna, elimu ya viongozi hakuna. Njoni hapa leo Amani, muangalie burudani.
Wajifunze.
Sema hilo jina Isaya Dede aliona geni, amezoea kwamba Aviola, wala anaitwa Aviola sasa hivi. Yaani ukisema Aviola huyu Isaya Dede atawajua vizuri. Kwa sababu Aviola waliutaka utamu wa Pacome ameupata kabisa. Sasa leo hawa Singida leo kuna Clement Mzize, kuna Maxi Mpia Nzengeli leo anafanya yake, na Prince Mpumelelo Dube ana goli moja leo. Isaya Dede dakika 11 nitafute Yanga ashaongoza goli moja tayari.
Dakika ya 11 ya mchezo.
Dakika 11 ya mchezo.
Nani anafunga?
Anafunga Prince Dube ndo wa kwanza kufungulia uwanja leo.
Dube sasa majeruhi acheze.
Leo anacheza, yani mchezaji wa Yanga yoyote lazima leo acheze. Ile ni finali.
Mpemba, Young Africans katika michuano yoyote anakocheza katika uwanja huu wa New Amani amekuwa na matokeo mazuri sana.
Mwambie mwana.
Ataendeleza rekodi yake?
Hapa ni lazima aendeleze rekodi kwa sababu hapa Yanga yupo nyumbani na anapokuja katika kiwanja hichi anakuwa hana wasiwasi wote, kwa sababu anajua kwamba hapa anapocheza ina maana hakuna tofauti na uwanja labda wa Mkapa au uwanja wa KMC. Hapa pia uko nyumbani, hata unaona kwamba anapokuja hapa mapokezi ambayo anayapata, anapata mapokezi makubwa kushinda hata mikoa yote ambayo anakwenda kucheza game. Kwa hiyo ushindi wa hapa Zanzibar kwa Yanga ina maana ni kitu cha lazima, na sidhani kama itatokea siku Yanga anaweza kupoteza mchezo wote katika uwanja wa New Amani Complex hadi muda huu, iwe ni fainali, iwe ni ligi kuu au hata mashindano yoyote ambayo atakuja hapa Zanzibar, basi hawezi kupoteza kwa sababu hapa yupo nyumbani na tayari kwamba anapokuja hapa anapata hamasa kubwa kutoka kwa mashabiki, lakini pia kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka ambao wamejikita zaidi kwenye kusimamia Yanga na kuipa hamasa kubwa, hususan sisi vijana. Saizi Wazanzibari wengi au Wazanzibari 90% wanaishabikia Yanga upande wa Zanzibar, na nyote mmekuwa mkiona kupitia mitandao ya kijamii kwamba inapokuja kucheza Yanga Zanzibar, mnaona katika mitandao ya kijamii kwamba kunakuwa na hamasa kubwa na shamra shamra nyingi za Wazanzibari ambao wanashabikia Yanga na mapokezi makubwa na hamasa ambayo tunaifanya sio Zanzibar ndipo Yanga itakuja hapa. Kwa hiyo ushindi wa Yanga hapa Zanzibar no doubt kwamba hapa Yanga anashinda, hata atakuja kucheza na Barcelona, hata kama atacheza na Manchester City, hata atacheza na Real Madrid katika uwanja wa Amani Complex, basi Yanga atachukua ushindi kutokana na kwamba hapa Zanzibar tayari Yanga imeshajikita na imeshajitengenezea ufalme. Kwa hiyo haitotokea siku Yanga anaweza kupoteza ushindi katika uwanja wa New Amani Complex hadi muda huu, ndugu yangu Isaya Dede. Chumvi ya mawe.
Shukrani.